Lile ni tukio linalohusisha moja kwa moja watu wa usalama ambao ndo wanakuwa kwenye mageti, ndo wanahakikisha kila shabiki anayefika uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mchezo anashuhudia mchezo kama burudani na ashuhudie mchezo kama adha, kama adhabu. Kwa hiyo ni jambo la kiusalama, na yale masaa ambayo wanayo maafisa wa mchezo, maafisa wetu wa mchezo kutuma ripoti, maanake yalikuwa yanakamilika jana jioni. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba ripoti ya afisa usalama wa mchezo itakuwa imezungumzia hilo jambo, kwa sababu yeye ndo mwenye mamlaka hayo sasa ya kuelezea scenario kama hizo zinazotokea uwanjani. Kwa hiyo kwa sasa hivi siwezi kusema jambo hilo kwa upande wa bodi limefikia wapi. Tutakwenda kuangalia sasa. Inawezekana ripoti labda ilitumwa jana jioni na mimi bado sijaipata. Kwa hiyo asubuhi hii unakuwa wakati mzuri sasa wa kuangalia ripoti ya afisa usalama inazungumzia hilo jambo, linazungumzia katika hali gani, then hatua zinazofuata zinaanzia hapo sasa, kwa sababu hilo ni tukio la kwenye mchezo wa ligi na kuna kamati maalumu inayoshughulika na matukio ya kwenye michezo ya ligi.
Lakini labda kwa mtu kuweza kufahamu Karim Boimanda, kwa sababu ukimsikia yule Mandala, yeye shabiki wa Simba, anasema walomtoa ni walinzi wa Yanga na walimwambia kwamba uongozi wa Yanga haumtaki yeye kuingia kutazama mechi za Yanga. Hiyo ikoje? Manake mwenyeji wa mechi ana uwezo wa kuamua kwamba mtu fulani labda ana vurugu asiingie katika mechi zetu.
Sasa hiyo siwezi kuelezea kwa sababu mimi siko sure, sina uhakika, sina taarifa rasmi inayosema kwamba waliomtoa ni nani. Kwa hiyo hata kuutaja uongozi wa Yanga na nini sio mambo ambayo naweza nikayazungumzia kwa sababu sina ripoti maalum kutoka kwa maafisa wetu wa mchezo. Sisi mambo yote yanayotokea viwanjani tunayafanyia maamuzi kwa kuzingatia ripoti ya maafisa wetu wa mchezo. Uzuri sisi tunasimamia michezo yetu kwa kufuata standard ile ya CAF na FIFA, kwa maana mchezo mmoja wa ligi unakuwa na maafisa wote wanaohitajika, wakianzia waamuzi, match commissioner, security officer, media officer, general coordinator, match doctor na maafisa wengine wote wanaohitajika kwa mujibu wa zile standard za CAF na FIFA. Kwa hiyo ripoti zao ndizo ambazo zinatuongoza sisi. Lakini kwa uelewa ni kwamba sifa pekee ya mtu kuingia uwanjani ni kuwa na tiketi. Ukienda kununua tiketi yako basi hiyo inatosha kufanya wewe uwe mmoja wa watazamaji, na kwamba ukifika ndani unapaswa kutekeleza taratibu zile za kiusalama.
Huyo ni Karim Boimanda, yeye ni afisa habari wa bodi ya ligi akizungumza nasi. Taarifa nazo wanasubiri ripoti ile.
Wanazo. Sasa wasiwasi wangu kama yule walimtoa kinyemela. Unajikuta tu yuko nje analalamikia nje huko wamemtoa kinyemela. Maana nakaa kama alitolewa kinyemela yule shabiki kwa sababu
Nani? Taarifa si wanazo, wanasema wameona clip zile, wameziona za Mandala, na wao wanasubiri ripoti ya afisa usalama wa kwao ataiwapa ripoti ilikuwaje.
wameona sasa za Mandala afisa usalama. Ndio maana kuna kitu nilikuwa nasema teacher hapa Tigana. Nadhani kama ingekuwa hivyo, sababu wewe unatolewa na mtu ambaye unadhani ki protocol pale uwanjani hana mamlaka, sio? Sasa kama anakuteka nyara, unaita watu nisaidieni. Kama Muro si nani unakumbuka?
No.
Nisaidie watu wakukatalie, lakini jamani nisaidie, natolewa.
Hata yeye kutolewa kwake siambiwa kuna mgeni wako getini anahitaji kukusalimia.
Atoke wapi mgeni getini? Inakuwa kuna mpango tofauti. Sababu watu wanakutoa nje.
Sawa.
Anayekutoa usiki. Ita watu.
Sawa.
Mnapelekwa wapi jamani?
Unawauliza watu unapelekwa wapi?
Basi
Unapelekwa nyumbani.
kwa sababu bodi ya ligi jambo wanalo na wanalifanyia kazi, kwa sababu pale mwanzo Karimu umemsikia Tigana anasema ni swala la kiusalama, kwa sababu analalamika walinzi ndio walimtoa, basi watalifanyia kazi.
Kwa sababu kataja